Hoseni.
Naam.
Mambo.
Kuwa huru tu dadangu, unaweza ukaongea tu.
Samahani, nilikuwa na mazungumzo na wewe kama hutojali.
Kuwa huru tu dadangu, unaweza ukaongea tu.
Samahani, nimetokea sana kukuelewa, yaani sijui uliumbwa ama ulishushwa tu duniani, yaani sijui nisemeje. Yaani nimetokea kukupenda sana na kupenda Hoseni.
Dadangu, mimi nimekusikia sana, afu chengine katika mtaa huu mimi ni mgeni. Yaani kiukweli siwezi kuwa na wewe. Yaani kiufupi ndio hivyo tu. Labda tuwe tu marafiki basi. Na pia kwa marafiki pia na haitoshi, yaani mimi mwenyewe naondoka, nimekuja tu kumsalimia bibi yangu basi, naondoka zangu.
Okay, sawa, asante.
Hili swala la mimba kuharibika naona lishakuwa serious sasa, kwa sababu sasa hivi naona ni mimba ya tatu hii inaharibika. Sasa najaribu kufikiria kwenye kichwa changu tatizo ni nini. Naona hili jambo tunatakiwa kuwa makini sana, na mimi nachoweza kusema kwa sasa hivi, unajua umri unazidi kwenda mke wangu, na tunatakiwa tupate mtoto. Unajua watoto ndo baraka, unajua yaani hata kama utakuwa na mali kama huna mtoto sio kitu. Sasa mimi nafikiri kuna mtaalamu mmoja mke wangu, nafikiri itakuwa ni vizuri sana kama tukienda kumuona ili atusaidie hili jambo, maana linaniumiza kichwa changu sana. Kunaomba tuende kwa huyo mtaalamu ili tuweze kujua anatusaidia vipi katika hilo jambo. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, mi nimekuelewa. Mimi mwenyewe nakaa nawaza sana mpaka hivi sasa, ni umri unaenda huu, hata mtoto sina, mimba tatu, naumia sana. Nikipitana na wenzangu wamebeba watoto wameshika, mimi sina, najisikiaga vibaya sana mume wangu. Kwa hilo nimekubali, twende kwa huyo mtaalamu.
Ase mkuu, huu mguu ulikuwa ni wako. Nimetoka zangu huko nimesikia sana habari zako kwa wewe ni hatari yale mambo yetu, si unajua? Kwa sasa kwa kuwa tumekutana hapa njiani sio mbaya.
Sawa, nakusikiliza. Ulikuwa na shida gani?
Ni kutopata wanawake kwa sababu mimi kila nikitongoza mwanamke ananikataa, nashindwa kuelewa shida ni nini. Nilikuwa naomba sana unisaidie, yaani ndio shida yangu kubwa ambayo inanisibu na inanitatiza sana. Ni aibu napata fedheha mtaani, vijana wenzangu wananicheka kwamba mimi sina mwanamke, sina mwenza. Kwa hiyo vijana wananichukulia kama mimi ni bwabwa sana. Kwa hiyo mganga, nilikuwa naomba unisitiri, unipe heshima sana.
Unapenda wanawake? Sawa, nitakusaidia. Umefika kwa mganga Kijicho, haina shida. Kuna kizizi nimetembea nacho hapa, ngoja nikupatie hiki.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa.
Basi sawa, haina shida, unaweza kwenda.
Kitu ambacho naweza kukwambia kiukweli, nilipokuwa natembea nikawaza, huyu ni malaika gani Mungu kamshusha kwenye hii dunia? Yaani kwa jinsi unavyong'aa, unameremeta, jinsi ulivyokuwa mkali, nikikuangalia juu mpaka chini sioni kasoro. Kiukweli nimetokea kukupenda kinyama. Yaani nimekupenda ghafla tu, ghafla ghafla tu. Sielewi why. Kiukweli umeniweza. Umenidatisha my brain. So far away. I want to marry you.
La kwanza sisi sijui umenipendea nini, maanake ile umekutana tu na mimi njiani natembea, ni hata sielewi. Yaani mbao unakuja kunisimamisha unaniambia sijui umenipenda. Cha kwanza mimi sikujui, ni sura ngeni kwenye macho yangu. So unakuja unaniambia nakupenda hivi, hata ingekuwa ni ghafla ghafla ongeza. Sikufahamu, nifahamu, hujui tabia zangu, sijui tabia zako.
Nilikuwa naona tuseme maongezi mengi. Nilikuwa naomba tu nipe namba yako, nitakucheki, tutazidi kujua.